Karibu Tuzo Online.
Mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Katikati ya dimba ni Captain Diego Bwana Ali Samatta ambaye amejiunga na kambi ya timu ya taifa hivi karibuni na anaungana na wachezaji wengine wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ni kuelekea kwenye michezo muhimu kwelikweli dhidi ya Niger ambao ni mchezo wa kwanza utakaopigwa ugenini tarehe 18 kabla ya timu ya taifa ya Tanzania kurejea nyumbani kucheza mchezo mwingine dhidi ya Morocco, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Captain Diego ametoka kwenye timu yake ya PAOK ambayo kwenye mchezo wa mwisho alisaidia timu yake kuweza kuibuka na kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata baada ya kufunga bao la pili na kufanya mchezo kumalizika kwa mabao 2-2 kwenye michuano ya UEFA Conference League, na alama hiyo moja ikawafanya wao waweze kujihakikishia kwenda kwenye hatua inayofuata wakiwa wamebakiwa na mchezo mmoja, na mchezo huo mmoja kama watafanikiwa kushinda na kuongoza kundi, basi watakuwa na uhakika wa kwenda kwenye hatua ya nane bora, lakini kama itakuwa tofauti, basi wataenda kwenye hatua ya 16 bora. Na wachezaji hao wakiwa wanaendelea, lakini pia unaona wakufunzi sehemu ya viongozi wa Taifa Stars nao wakiwa wanajiweka sawa kwa ajili ya mazoezi siku ya hii leo katika viwanja vya Gymkhana. Unamwona Clement Mzize naye anaendelea kupasha na mchezaji mwingine wa Taifa Stars, lakini pia Mudathir Yahya akiwa amesimama ametulia pembeni, kipa Beno Kakolanya, Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa Yanga naye ametulia anaangalia kabla ya kuanza kufanya yale mazoezi yenyewe. Lakini pia Himid Mao Nkami ambaye anakipiga kule Misri, mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye toka ameondoka kwenda El Gouna akitokea Azam FC akacheza NPP, JS Mo, kote huko amekuwa na kiwango bora na ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu kwelikweli nchini Misri bila ya kurejea. Na huyo ambaye anajiunga hapo ni Aishi Salum Manula baada ya kuwa kwenye majeraha kwa kipindi kirefu. Kwa hivi sasa yuko fiti na amerejea kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya kurejea pia katika timu yake ya Simba.